Uzito fulani, tukipata majibu yako tutafurahi. La kwanza, wewe uliondoka Simba na hukusita kuongea yale ambayo hayakuwa mazuri kule ulipotoka. Yammi ametoka African Princess na hayuko kwenye, anajitegemea huko.
Mi sikuongea, kwanza iweke vizuri, mimi sikuongea kwa maana ya taasisi, mi niliongelea watu ambao walinifanya nitoke. Iweke hiyo clear.
Okay, sawa. Yes, uliongea yale ambayo hayakukupendeza kwa wale watu ambao walikusababisha ukaondoka Simba na ukaonyesha mapenzi yako ya dhati yako Yanga, na ndio ulipo huko kwa sababu umelelewa kwenye mzazi ambaye ni shabiki wa Yanga na mchezaji alikuwa wa Yanga. Nije kwa Yammi, ikitokea yeye ama Watanzania wakamshindanisha au wakamjaribu tu kushindanisha kwa sababu unaona tayari kakua na muziki wa bosi wake wa zamani, unahisi ina shida? Ama yeye Yammi akinyanyua mdomo akaeleza pamoja na mazuri, lakini kuna changamoto niliwahi kuzipitia, unahisi itakuwa shida?
Siamini kwamba tutamsaidia asifanye hivyo. Mpira na sanaa ni vitu tofauti kidogo. Unajua mpira unaweza ukazungumza jambo gumu kuhusu Simba au kuhusu Yanga, alafu ukalirahisisha lionekane kama jambo la utani wa Yanga na Simba. Kumbe message umeipeleka ngumu sana. Lakini huku ni mziki, hakuna utani, huku na kazi. Mimi kama brother wake mkubwa kabisa, na pengine kama ningeanza utundu mapema labda ningekuwa na mtoto kama yeye. Sitaki kuona akifanya hilo jambo, na nitumie fursa hii ya media kumuomba asifanye hilo jambo, kwani unajua sio kila kitu lazima ujibu. Yaani mimi nimejifunza kitu duniani. Mtu anaweza akasema, akatukana, akatoa maneno yote ya kashfa. Ukimya wakati mwingine unamuumiza zaidi yule ambaye anatukana na kusema kuliko hata wewe. Kwa sababu unajua mtu anaposema, anapotukana, anapojaribu kukufedhehesha, target yake wewe ujibu, ili sasa zile drama ziendelee. Sasa ikitokea hilo jambo, Yammi akae kimya, kae kimya kabisa, hana anacholose. Yaani huna mtu akikutukana, akikudhalilisha, akisema maneno mabaya, akikuponda, akisema hiki. Leo nilikuwa naona comments kwenye Manara TV na wengine wameandika andika, mtoto wa watu maskini katafuta engo ya kutokea lakini unakuta mtu wewe hujadhalilishwa ni yes, you see. Nikasoma zile comment nikacheka sana. Tanzania yetu ndio ilivyo. Kwa hiyo sio kila kitu unatakiwa ujibu. Ikitokea hivyo akae kimya, na bahati nzuri namjua naye Nandy. Nandy sijui kama kugombana na aina ya mtu kama Nandy na vile vile unataka ujasiri, kwa sababu naye anapenda kuwa mkimya. Angeweza kusema chochote katika kuondoka kwake, angeweza kuandika, hasa kwa watoto wa kike. Usisahau Nandy ni mtoto wa kike na lebo yake yeye ni mtoto wa kike, na watoto wa kike wewe unajua polimirai Wagiriki wanasema. Lakini kamwaga vizuri kwa heshima, picha zikapigwa very smooth, very smooth, na tunatarajia itabaki hivyo.
Sawa, swali langu la pili, usipomuona Nandy wala Billnass usiku wa leo itakupa picha gani au picha ipo unaiona?
Sasa hiyo kusema ukweli, pamoja na urafiki wangu si control maisha yao. Alafu huko Makongo juu juu, usisahau, it's very far.
Wao wanakaa Goba.
Yaani nikwambie kitu, katika ramani ya jiji la Dar es Salaam iliyochorwa baada ya vita ya pili ya dunia hakukuwa na kitu kinaitwa Makongo.
Kwa wanaishi Makongo wako.
Yes, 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 nawaambia ukweli, mpaka miaka ya mwanzo kabla ya uhuru wa Tanganyika, labda 50s mwishoni, 60s mwanzoni, njia ya Pugu ya kwenda Pugu ilikuwa sio ile mnaijua ya Nyerere Road. Njia ya Pugu ilikuwa ni hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mpaka 60s mwanzoni, Mwalimu Nyerere anapigania uhuru akiwa nimeipata story kutoka kwa mtu sahihi, akiwa na marehemu Mzee Dossa Aziz alikuwa tajiri wakati ule kwa viwango vya Kitanganyika, ndio alikuwa akimtoa Dar es Salaam kule Lumumba kumleta Pugu Sekondari, na njia ni hii. Walivyofika hapo juu milimani, walivyoona ile mandhari ya mji ulivyo, afu zilikuwa magharibi, taa zishawashawasha, Mzee Dosa akamwambia Mwalimu, tukipata uhuru chuo kikuu tujenge hapa, sio Makongo. Imagine chuo kikuu ilikuwa ni pori. Kwa hiyo huku mpaka miaka ya 70 Makongo ni pori completely. Completely. Sio kwamba pori labda kuna mwingine, yani watu wanalima mchicha, wengine wanafuga nguruwe, mwingine anafuga mbuzi. Kwa hiyo kuja kumleta mtu huko kwa dunia ya sasa, usiku katikati ya wiki unamvalisha na hate kama hii. It's not. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu Billnass asipokuja wala Nandy. Siwezi kujua ratiba zao. Na wale sio tu wasanii, lakini wale wafanya biashara huwezi kujua ratiba zao. Na isichukuliwe huo ni mwao, mdogo wangu, isichukuliwe mwao.
Okay.
Isichukuliwe mwao. Wakati mwingine mtu ana excuse, mimi nilikosa kwenye harusi ya Jux. Yaani niliumia, lakini ndio nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa sana, nitafanya nini? Sister zangu ambia bana yule rafiki yako. Naambia naendaje? Naumwa. Mpaka leo sauti yangu haijarudi naumwa.
Tunasikia.
Nisingeweza.
Sawa, swali langu la tatu la kumaliza. Wewe ni muumini mzuri sana wa dini ya Uislamu mpaka ukaimba na kaswida. Wewe ni muumini mzuri sana wa ndoa kuliko kuchiti.